Chama cha Mapinduzi. Tumewasikia viongozi wakuu wa vyama vya upinzani. Tumemsikia mwenyekiti wa chama cha Chadema Freeman Mbowe akitoa ultimatum, muda wa mwisho wa serikali kuwataja waliofanya matendo hayo maovu, na akisema kwamba ikifika tarehe 23 hawajatajwa wao watachukua hatua. Tumesikia viongozi wenzake wakisema maneno kama haya. Kwa mtu kama Mbowe ambaye mimi nakiri kwamba ni rafiki yangu mwenye hekima kubwa, akiwa amefikishwa hapo na genge la watekaji, kwamba kafikishwa naye kaamini kwamba unaweza kutoa ultimatum kwa rais. Wewe kiongozi wa chama cha upinzani unaweza kumpa rais ultimatum. Yani ndio alipofikishwa Mbowe. Ukishafikishwa hapo ujue genge la watekaji limefanikiwa sana. Na kwa kweli ni wajibu wetu sisi na vyama vya upinzani kuhakikisha kwamba tunashirikiana kuhakikisha genge la watekaji halifanikiwi katika mkakati wa kutufarakanisha. Kosa kubwa tutakalofanya kuliko yote ni kuwapa ushindi genge la watekaji. Mnakumbuka majuzi hapa Rais wa Marekani mstaafu Donald Trump, ambaye sasa ni mgombea urais, kulifanyika jaribio la kutaka kumuua na alipigwa risasi iliyomjeruhi, na wengi wenu mmeiona kwenye television. Kilichojitokeza kwa vyama vikuu vya upinzani vinavyojitambua, chama chake cha Republican kililaani vikali na kikataka hatua zichukuliwe. Chama cha Democrat kililaani vikali na kikataka hatua zichukuliwe. Hatujasikia Democrat wanawalaumu Republican, wala hatujasikia Republican wanawalaumu Democrat, kwa sababu wamejua lengo la anayefanya madhara yale ni kuwafarakanisha kama taifa. Wamekataa kufarakanishwa. Ndio maana sisi tunawataka vyama vya upinzani vikatae kufarakanishwa. Ndio maana sisi kama chama tumefanya kila njia kukataa kujiingiza kwenye mijadala ambayo haina tija. Zimetoka kauli za vijana wa Chadema wanaitwa Bavicha, nadhani mmewasikia juzi jana, na slogan mpya, kauli mbiu yao mpya inasema Samia must go. Na wakishasema hivyo wanashangilia sana. Unajua kuna vitu ukisema unavyojua kabisa haviwezekani, unatakiwa useme Samia must go. Yuko pale kwa mujibu wa katiba na atamaliza muda wake kwa mujibu wa katiba. Moja ya sifa za kijana anayeandaliwa vizuri, anatakiwa kuanza kufundishwa kuheshimu katiba. Tunaweka uchaguzi miaka mitano mitano ili wale watakao kuwa hawariziki ndani ya miaka mitano wapate nafasi nyingine ya kuja kuchagua. Sio katikati ya msimu uchaguzi haujafika mnaanza fulani must go, fulani must go.